Yes, kwa wewe ambao unaendelea kutazama, hii ni George Mshauri Podcast na leo tuko na Bi Fatma Kange, mtaalamu wa sekta ya viwanda vidogo Tanzania. Ana miaka 15 akiwa anajishughulisha na masuala ya viwanda vidogo katika maeneo la mafunzo na eneo la masoko, lakini pia ana uelewa mpana akiwa amejishughulisha katika mambo tofauti tofauti.
Tanzania ni moja ya nchi ambazo tuna bahati. Tuna bahati kwamba machinery zipo kuchakata mipango ya maendeleo kwa ajili ya wananchi wake.
Unamaanisha nini hiyo?
Kwa maana kila wizara ina sera ya kuendeleza jambo fulani. Ndio maana nakwambia, imagine tu kipindi kile kwamba mnatakiwa kuanzisha maonyesho ya madogo, mkatengeneza mwongozo wa maonyesho.
Manyo.
Miongozo iko nchini kila mahali. Kinapokuja sasa private sector yenyewe kuactivate, kachukue jambo lako, lifanyie kazi. Kwa sababu tayari government imeshafanya kazi yake. Je, nyinyi watu wa sekta binafsi mmejipanga vipi?
Yes.
Hapo kuna hizi association sasa. Kwa unakuta Tanzania tunazo association kubwa, tukianza na CTI ambayo inasimamia masuala ya viwanda vikubwa.
Oh, okay. Okay. Ndio.
Unakuja Tanzania Chambers of Commerce ambayo na yenyewe inaangalia watu wa viwanda, agriculture na wajasiriamali mbalimbali.
Yes.
Ukitoka hapo unakuja kuna TAHA, masuala ya horticulture. Yaani organogram ya Tanzania inapokuja masuala ya uchumi, well designed. Hakuna kitu ambacho hakipo.
Yes.
Ukija kwenye umbrella kubwa ni hiyo Tanzania Private Sector Foundation, lakini unakuja pia kwenye association ambazo zinabeba wanawake kama TWCC, same applies to Zanzibar, kule kuna ZNCC na pia kuna chemba ya wanawake ya Zanzibar ambayo imeanza si muda mrefu.
Yes.
Wa Tanzania sasa unakuta pamoja na hizi taasisi ambazo ziko, na sasa unakuta sasa kuna association maalum sasa za digital economy, ndio GS1 Tanzania ambako mimi nafanya kazi.
Okay. Ndio.
Kwa unakuta hii miundombinu ambayo imewekwa inabaki sasa private sector wenyewe kujiongeza.
Yes.
Ukija kwenye organogram sasa ya upande wa serikali utakuta mamlaka za udhibiti zimejipanga, kuanzia TBS, NMN, unakuja EWURA, unakuja maeneo mbalimbali, taasisi ambazo zinasimamia mifumo ya ujasiriamali, SIDO, ukienda ili tuuze TanTrade wamo, wanafanya vizuri na maeneo mbalimbali.
CFDA.
Kwa hizi taasisi vipimo, mnafundishwa jinsi ya kuwa na vipimo.
Yes.
Kuna wakala maalum wa kutengeneza Mtanzania kujua jinsi ya kupima bidhaa.
Yes.
Ukija kwenye masuala ya uwekezaji sasa hivi imekuwa TISEZA.
Yes, yes, yeah, sure.
Kwa hiyo kama una biashara ambayo ina zaidi ya dola 100,000, nenda TISEZA kapate fursa. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania, nakumbuka nchi yetu ni ya kijamaa. Kwa kuna mifumo na system ambazo zinafanya kazi, zinaongea. Je, wewe Mtanzania wa kawaida unatafuta habari?
Hapo hapo.
Hapo ndipo ambapo linabaki swala la mtu mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo kuniambia kuhusu kwamba serikali imefanya vitu gani, ni vitu vingi mno. Inabaki sasa sisi kuwa na matamasha au conferences za kufundishana au kuwa na mikakati maalum kwenye private sector. Kwa ile coordinating board ndani ya private sector ndio ambayo inatakiwa iamke sasa, ichukue nafasi ya kama kueducate.
Ndio.
Kama ni sera imekuja kwa ajili ya masuala ya umwagiliaji na maana gani? Wizara ya Kilimo imeshasema kama kuna mazao kipaumbele, je, ni nchi gani ambayo hayo mazao yanakwenda? Nani anafanya kitu gani?
Ndio.
Kwa hiyo ni education ambayo nafikiri ni kazi sasa vyombo vya habari na nyie muingie katikati, mtafute hizi habari ili kazi kubwa ambayo anafanya Mheshimiwa Rais iweze kufika. Kwa sababu kweli mimi ukiniambia ambaye nimetoka University of Dar es Salaam miaka hiyo mpaka leo ni kwenye viwanda vidogo, nimeona mabadiliko makubwa sana.
Yes.
Makubwa katika nchi yetu ambayo yanabaki Mtanzania mwenyewe kujiongeza.
Umezungumza vitu vingi sana na moja kati ya kitu ambacho nimesema ni ile ambacho nimekiona ni kwamba katika upande wa namna serikali inavyojihusisha na kusaidia ni katika eneo la sera na ile honogram, yani ile miunganiko ya zile taasisi ambazo zinawakamilisha wajasiriamali. Sasa najaribu kutengeneza picha kwa yule mjasiriamali wa kawaida kabisa, kwa sababu umesema swala hili ni la viwanda vidogo. Kwa yule mtu anaajiri watu, mtu mmoja mpaka watu wanne, especially watu watano, startups zile za mwanzo.
Tano.
Unajua kuna startups zimejielewa na kule ambazo zinajitafuta. Watu kama hawa, kwa experience yako ya miaka 15 umezunguka, umekutana na watu tofauti tofauti, unafikiria swala la uelewa wao liko vipi na wanaweza kusaidiwa vipi?
Ya, sasa unakuta katika, ndio maana nasema katika organogram ya nchi kila kitu kipo vizuri.
Yes.
Inabaki watu mmoja mmoja au kwenye community au kwenye kijiji kujiongeza.
Yes.
Nasema kwa na sababu zifuatazo. Nachukulia mfano Wizara ya Kilimo ambayo imejikita vizuri sana kuwa na wale maafisa ugani.
Mabwana shamba wanaokwenda kufanya extension program kwa wakulima nchi nzima.
Ndio.
Alafu ufunge macho uangalie maafisa biashara kama mabwana shamba.
Ndio.
Wakifika vijijini katika nguvu ile ile inayofanyika na watu wa kilimo, watu wengi wataelewa sana biashara. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo itabidi nguvu ziongezeke.
Kama wapi? Hebu fafanua sasa.
Yaani ukisema maafisa biashara katika wizara zote Tanzania zinaajiri kupitia TAMISEMI wataalamu.
Ndio.
Kwa hiyo ukisikia bwana afya, level ya TAMISEMI, walimu, level ya TAMISEMI, kwenye wizara ya viwanda na biashara maafisa biashara wako level. Kwa hiyo ni kama ile delivery bureau. Sasa delivery bureau inayo wataalamu wa kila eneo, maafisa nyuki, maafisa ugani, maafisa biashara na kila, ndio maana nasema hakuna nchi yenye bahati kama Tanzania.
Yes. Yeah. Yes, kuna departments zile kwa wakuu wa mikoa pale. Yes.
Kwamba kwa kuwa ilikuwa ni nchi ya kijamaa, ina mifumo mizuri sana ya kujiendesha. Sasa kama wewe ni mjasiriamali wa asali, unataka kufundisha jinsi ya ufungashaji wa asali, ukiwasiliana na afisa biashara atakuletea wataalamu kutoka SIDO, kutoka GS1, kutoka TBS, kutoka BRELA, watakufungasha ukae sawa, uwe mzalishaji na uuze.
Yes. Ndio.
Sasa ni elimu tu ambayo inatakiwa ipite kwa maeneo mbalimbali, watoa huduma na wanaohudumiwa wakutane kuactivate maisha ya ujasiriamali katika maeneo yanayohusika.
Yes.
Na uzuri kila mkoa ni kama unajitegemea, wakuu wa mikoa wapo, wakuu wa wilaya wapo. Kwa hiyo unakuta inabaki private sector kidogo yenyewe ndio kwamba ina shida, haichangamkii fursa kwa kutafuta mafunzo yanayohitajika. Lakini saa nyingine unaweza kusema mtu wa kijijini pengine hana exposure.
Yes.
Kwa hiyo itambidi afisa maendeleo ya jamii aelewe kwamba katika hii community niliyokuwepo kuna kilimo cha maembe. Ngoja nimtafute msindikaji wa masuala ya maembe aje anifundishie watu wangu masuala ya mango piko.
Shida inakuwaga ni nini hapo kati? Kwa experience yako labda. Tunakwama wapi?
Mimi siwezi kusema kwamba tunakwama wapi. Inabidi tuige nguvu ya engagement.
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 Ambao ni unamaanisha nini?
Mheshimiwa Rais amekuwa kama ukimfuatilia Mheshimiwa Rais namna alivyofanya mambo yake toka ameingia.
Yes.
Ukitaka kufungua kitu engage. Kwa hiyo kama unataka kufungua masuala ya maeneo ya vijijini, ni wewe una engage, wewe ambaye umepewa kazi ya kusimamia lile eneo, una engage vipi na ile community ili uone fursa na changamoto afu zikwamue.
Yes. Yes.
Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye engagement, ni framework nzuri sana ambayo tunaweza kujifunza kwa kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ambapo huwezi kuziona kama changamoto zilizokuwepo kama changamoto, ni fursa ya namna gani tunaweza tukajipanga kama Watanzania kuweza kusaidiana hasa katika maeneo mbalimbali.
Kwa hiyo umezungumza engagement, tunazungumzia hapo serikali ya kijiji, tunakuja katika eneo la kata, ama eneo la mtaa, tunakuja eneo la kata mpaka huko juu.
Yeah.
Yes.
Sasa katika engagement, hasa skills pia, ujuzi mbalimbali, elimu za kutosha, wasomi ambao wamesoma toka vijijini wanachangia vipi katika maeneo yao vijijini, ni ile kuembrace zile value, kuto kusahau maeneo walikotoka watu. Unaweza kukuta labda mtu ni daktari mzuri yuko mjini, kwao katoka katika mkoa gani, kijijini kwao kuna fursa gani, anawafundishaje wale watu. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo tunaweza tukaikutana sasa kuongeza nguvu ya ushawishi kama ambavyo walifanya. Hata ukiangalia historia ya Uchina, walianza zaidi vijijini ndio kaenda mijini.
Okay.
Walifanya agrarian revolution. Wasomi wote wakapelekwa vijijini, wakaenda wakaactivate masuala. Leo China imekuwa ni nchi ya kutisha kabisa duniani. Ni kwa sababu ujuzi sahihi unapoingia vijijini utafumua sekta. Na ukifumua sekta, watu watauza zaidi, watawekeza zaidi na watatengeneza uchumi.
Of course.
Leo China ni nchi ya kishujaa, lakini walianza kwenye kilimo. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna nafasi na uzuri sasa mawizara yote yamesimama, yanafanya vizuri, wananchi mmoja mmoja kutafuta taarifa, kutafuta fursa, kuleta wataalamu katika maeneo ya vijijini na kufundishana ili kuweza kufanya uchumi ukakuwa mkubwa zaidi.
Yes.